Hapa nipo Dodoma, Kilimo Kwanza Kipangala, sehemu ambayo siku ya hapo jana MC Pilipili mazishi yake aliweza kufanyika. Nadhani wengi tunafahamu hilo. Sasa kuna ishu kubwa sana ambayo imeweza kutokea, ambayo tumepewa taarifa kwamba kuna ishu kama inahusisha mambo ya kishirikina hivi ambayo imeweza kutokea kwenye kaburi la MC Pilipili. Sasa tukaona sio kesi, basi tuweze kufika eneo lenyewe, basi tuweze kuona ni ishu gani ambayo imeweza kutokea na vitu kama hizo. Sasa nadhani tutaweza kujishuhudia ni kitu gani ambacho kimeweza kujitokeza huko tukiweza kufika eneo lenyewe hilo ambalo aliweza mazishi yake kuweza kufanyika siku ya hapo jana. Ni jambo ambalo kwa kweli limeweza kuwagusa walio wengi sana. Nadhani na sisi tukiweza kufika pale tutaweza kufahamu ni kitu gani ambacho kimeweza kutokea kwenye hilo kaburi la MC huyu Pilipili ambaye ameweza kuzikwa siku ya hapo jana, mazingira haya ya Kipangala, Kilimo Kwanza hapa Dodoma. Naendelea kusogea mdogo mdogo, lakini kabla hatujaweza kufika hapo, basi niweze kukuambia tu nitakuwa na kuwekea taarifa zote na update zote hapa kila wakati, ili basi taarifa zote na update zote zisiweze kukupita hata kidogo. Make sure chini ya video hiyo upande wa kulia hapo kuna neno limeandikwa subscribe. Hakikisha unabonyeza hapo, kisha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo tu utakuwa umeweza kujihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila wakati hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Lakini pia usisahau kushare, kulike na kucomment kwa maoni yako kwa kile ambacho nitakuwa nimeweza kukujuza. Ni jambo ambalo ni la msingi sana. Kama ambavyo naona hapa tupo Dodoma Kilimo Kwanza. Wale wa Dodoma nadhani mnakuwa mnanielewa vizuri kabisa. Hapa ni Dodoma Kilimo Kwanza Kipangala, sehemu ambayo mazishi ya huyu MC Pilipili yaliweza kufanyika. Sasa kuna ishu kubwa sana ambayo imeweza kujitokeza ambayo inahusisha na mambo ya kishirikina hivi. Sasa tukaona sio kesi, hatuweze kufika mazingira yenyewe na tuweze kufahamu jambo gani ambalo limeweza kujiri kwenye hilo eneo ambalo aliweza kuzikwa siku ya hapo jana. Tunafahamu bwana, kifo chake kimekuwa na maswali mengi sana. Kumekuwa na taharuki kubwa sana kwa sababu watu walikuwa wanajiuliza maswali mengi sana kwa sababu kile kifo kilikuwa cha ghafla sana, lakini pia aliweza kukutwa na majeraha nyuma ya mgongo wake. Tunafahamu dada yake yule Veronica Matias aliweza kutujuza hivyo kwamba kipindi ameweza kuangalia mwili wa kaka yake huyu Emmanuel Mathias ambaye ni MC Pilipili aliweza kuyakuta majeraha meusi nyuma ya mgongo wake. Ni dhahiri kabisa aliweza kujeruhiwa au kuvamiwa na watu mpaka umauti wake kuweza kumfika. Sasa maswali yakawa mengi. Kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanajaribu kuwianisha au kukompea msiba ule au mauti yale na ugomvi ambao ulikuwepo au mzozo ambao ulikuwepo kati ya MC Pilipili pamoja na mke wake. Tunafahamu bwana Cute Mina huyu pamoja na huyu Emmanuel mume wake huyu MC Pilipili, wawili hawa kabla ya umauti kumkuta walikuwa kwenye mgogoro mkubwa sana wa ndoa yao. Sasa watu wakawa wanajaribu kukompea au kuianisha mgogoro huo pamoja na umauti huu wa huyu MC Pilipili na vitu kama hizo. Lakini ndo hivyo, polisi, vyombo vya habari vikasema kwamba vipo kwenye uchunguzi na pindi tu uchunguzi utakapoweza kukamilika wataweza kutujuza ni nini chanzo cha umauti huo, kwa sababu ilikuwa ghafla sana. Na tumeweza kuona vile ambavyo wasanii mbalimbali wa tasnia ya sanaa, wachekeshaji wale malegendary kina Mpoki hao kina Joti waliweza kutoa maneno yao. Ni dhahiri kabisa waliweza kuguswa sana na ule msiba, kwa sababu Joti alivyoweza kupewa microphone aweze kuongea, aliweza kusema kwamba anakosa power kabisa, energy ya kuweza kuongea hana. Lakini aliweza kumpokea microphone yule Mpoki na kusema kwamba mimi binafsi naumia sana, huu msiba umeweza kunigusa kwa kiasi kikubwa sana. Huyu alikuwa na influence kubwa sana, alikuwa ana influence vijana wengi, lakini pia mimi ndo Mtu wa kwanza kabisa kumwambia aingie kwenye haya mambo ya hii sanaa ya uchekeshaji, kwa sababu alikuwa anafanya kazi ya walimu huko. Nikamwambia mdogo wangu njoo hapa basi, huko utachelewa maisha. Ndivyo ambavyo aliweza kusema hivyo. Lakini kuna jambo moja ambalo aliongea kwa uchungu sana na kusema kwamba alikuwa anatarajia au anategemea pengine huu msiba, alikuwa anatarajia pengine kabla hata mazishi hajaweza kufanyika, vyombo vya usalama viwe vimeshaweza kuwaweka ndani hawa watuhumiwa wa kifo cha huyo MC Pilipili, lakini haijawa hivyo, kitu ambacho wengi kiliweza kuwagusa kwa kiasi kikubwa sana. Sasa ndo hivyo, nadhani tukifika hapo tutaweza kufahamu ni jambo gani ambalo limeweza kutokea kwenye kaburi la huyo MC Pilipili, lakini wameweza kusema kwamba ni masuala ya kishirikina. Sasa nadhani tukifika hapo tutaweza kufahamu hayo masuala ambayo wameweza kutujuza kwamba kuna issue kubwa ambayo imeweza kutokea kaburini mwa ambapo huyu MC Pilipili aliweza kuzikwa. Sasa nadhani tukifika tutaweza kufahamu ni swala gani au ni jambo gani hilo ambalo linatupeleka tukaweze kushuhudia huko. Lakini nikukumbushe tu chini ya video upande kulia kuna neno limeandikwa subscribe, bonyeza hapo ili basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila wakati zisiweze kukupita hata kidogo. Nadhani tunakaribia eneo lenyewe, mazingira yenyewe ni yale pale. I think unaona msalaba ule, mazingira haya tunakaribia kufika. Nadhani tukifika hapo tutaweza kufahamu ni issue gani haswa ambayo imeweza kutokea kwenye kaburi la huyu MC Pilipili na ni kwa nini imekuwa hivyo. Nadhani tukifika tutaweza kufahamu. Mazingira unajionea hapa, nishakwambia nipo Dodoma Kilimo Kwanza, Kipangala, eneo ambalo huyu MC Pilipili aliweza kuzikwa siku ya hapo jana, kama ambavyo unajionea mazingira hivi. Wale wa Dodoma nadhani mtakuwa mnanipata kwa uzuri kabisa. Hapa nipo Kipangala mubashara kabisa. Nadhani tunakaribia. Nadhani eneo lenyewe ni hili hapa. Nadhani mmeweza kuona msalaba wa kaburi hivi. Hapo kuna makaburi kadha wa kadha. Nadhani tukifika hapo tutaweza kufahamu nini ambacho kimeweza kujitokeza. Kama ambavyo naona pamekaa kimya sana, watu wameweza kuogopa, hajaweza kupasogelea kabisa. Lakini bwana, mimi mwenyewe naogopa, lakini nitaweza kukufahamisha ni swala gani, ili basi hata wewe mwenzangu uweze kufahamu nini ambacho kimeweza kujiri kwenye kaburi la huyu MC Pilipili, kama ambavyo unajionea mazingira hivi. Tunakaribia kufika. Yani kama naogopa hivi, sijui kutakuwa na issue gani. Sijui kutakuwa na issue gani. Lakini tumeweza kutaarifiwa kwamba kuna jambo la ajabu. Tunafahamu mambo ya misiba haya, watu wanawekaga mafumbo mafumbo sana, hawagi direct. Wanasema tu kuna issue imeweza kutokea na hivi vitu kama hizo. Sasa nikaona sio kesi, basi niweze kufika eneo husika, basi niweze kufahamu ni swala gani hilo ambalo watu wamekuwa wakilizungumzia. Kama ambavyo unaona makaburini penyewe ndo hapa. I think unajionea tunakaribia sasa. Hapa nadhani unajionea mazingira, tunakaribia.